Natoa pongezi za dhati kwa kweli kwa juhudi kubwa hizi ambazo zinaendelea kufanyika na hasatan katika nchi ya Burundi. Leo makundi yamekuwa mengi ya wanaharakati wa Kiislamu katika njia ya kusaidiana baina yao na kuweza kutatua baadhi ya mizozo na shida za Waislamu ambazo zipo katika jamii. Ningekuombeni wakina baba kwa wakina baba, kwa kweli juhudi mnazozifanya hizi ni kubwa mno. Sisi ndo tunapata ripoti za Waislamu mpaka na viongozi mbalimbali wa nchi wanasema Waislamu wanajitahidi sehemu kubwa kusaidia serikali katika mambo mbalimbali ya kusaidia jamii. Tulinde heshima hii na tuilinde sifa hii. Leo katika nyanja ya vichwa, katika viongozi wa dini, kwa kweli pameshakuwa machafuko mabaya sana na mazito zaidi. Tusiathiriki sana na hiyo nyanja, wala tusiitazami hiyo nyanja hata kwa dakika moja. Nyinyi ambao ndo waumini wa kawaida na wengineo, endeleeni kushikamana katika mambo ya kheri haya haya ya kheri. Watu kukusanyika hapa, hakuna mambo ya ikhtilafu yameingia hapa katikati. Kuleta sadaka hapa, kuna ikhtilafu kati ya wajuzi katika swala la kutoa sadaka. Si kila mtu anahamasisha wengine kuweza kuwasaidia watu, kumsaidia yatima, kumsaidia mjane, kuna swala la ikhtilafu hili. Lakini wallahi kuna watu ambao hawataki watu wenye ikhtilafu baina yao kushikamana kwa ajili ya kwenda kumsaidia hata mtu fulani. Bora kakundi wanaokubaliana kao ndo kafanye hiyo kazi kwenda kuwasaidia wengine, lakini wengine hapana. Tuepukaneni na fitna hili. Hili ni balaa kubwa limekwisha ingia katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Lakini nikitazama naona Waislamu tuko ngangari. Waislamu mmekubali kusimama kwa pamoja. Naamini hapa watu mko madhehebu tofauti, lakini mmesikia tu tangazo la kuja kusaidia Waislamu wenzenu, hamkutaka kujua ni wakina nani wala ni wakina nani. Mnatizama wahusika waweze kupata haki zao na tuwasaidie. Mengine Mwenyezi Mungu atahukumu mwenyewe. Ningekuombeni, hii ni risala yangu na ushauri wangu mkubwa. Mambo ya mashehe waachieni wenyewe, wapambane nayo wenyewe huko. Nyinyi endeleeni na mshikamano huu mzuri, unaleta nuru kubwa sana katika Waislamu wa Burundi. Endeleeni kabisa, makundi yote popote yalipo, itaneni, shikamaneni. Mmoja akiita mwingine, mwingine amuitike, mwingine akimwita mwingine, mwingine amuitike. Waislamu tutawasaidia waliokuwa wengi wenye shida, lakini na sisi tutakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kututatulia na sisi matatizo tulionayo. Maana kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana shida zake. Unapokuja hapa, tia nia yako, mwambie Mwenyezi Mungu, nimetoka mguu mosi mguu pili, kutoka huko nilipotoka, nimekuja hapa kwa ajili ya shida za waja wako, na mimi nina yangu Mola wangu, na matatizo yangu na misukosuko yangu. Mungu nitazame basi hata mimi kwa hili, kwa hichi tu kitendo ambacho nimekifanya leo kuja kwa ajili ya kumpa faraja mja wako, nami nifariji katika mitihani yangu. Kitendo kizuri sana hichi mlichokifanya. Tieni manuizi katika shida zenu, tabu zenu, misukosuko yenu, Mungu atayamaliza yote kwa ujumla. Insha Allah, nisiwe mrefu sana.